Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi amesisitiza kwamba kipengele muhimu cha mapatano mapya na washirika ambao baadhi ya mataifa ni mataifa ya NATO. Sasa ili kulinda maslahi ya pande zote mbili, wanaenda ya kina kabisa na yanayoshughulikia nyanja zote. Araghchi alisema maingiliano kati ya Urusi na Iran katika nyanja ya ulinzi hayatishii mtu yeyote wala hayapo tayari kwa ajili ya kuvamia taifa lolote, lakini yapo kwa ajili ya kujilinda, anasema. Kinyume na madai ya baadhi ya vyombo vya habari, mwingiliano huu haulengi vitisho, bali ni kuimarisha usalama wa pamoja na kulinda maadili ya binadamu, Araghchi alisema. Siku ya Jumatatu ya Januari 13, Kremlin ilisema kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin na rais wa Iran Masoud Pezeshkian watatia saini makubaliano hayo baada ya mazungumzo mnamo Januari 17. Mnamo Juni mwaka 2024, Urusi na Iran zilikubaliana juu ya mkataba wa ushirikiano wa kimkakati wa kina ambao unalenga kuhakikisha ushirikiano wa uwiano kati ya nchi hizo mbili. Makubaliano haya yana vifungu 47 na yanahusu maeneo yote ya uhusiano wa pande mbili. Balozi wa Iran nchini Urusi Kazem Jalal aliwahi kunukuliwa katika vyombo vya habari. Mkataba huo mpya utachukua nafasi ya mkataba uliopo kati ya Moscow na Teheran ambao ulitiwa saini mwaka 2001. Lakini wakati huu mkataba huo tayari umeboreshwa zaidi na kwamba katika kipindi hiki Iran itakuwa tayari kwa ajili ya ushirika rasmi na Urusi katika nyanja za ulinzi na usalama. Makubaliano kati ya Urusi na Iran kwa upande mwingine yanahusu ushirikiano. Araghchi alibainisha akisema kutiwa saini kwa makubaliano kati ya Iran na Urusi kwa miaka 20 sio tu hati ya kisiasa bali pia ni ramani ya siku zijazo. Makubaliano haya yanahusu nyanja zote za ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, Araghchi alisema. Aidha, ameeleza zaidi kwamba hati hizo zitajumuisha uchumi, teknolojia na ushirikiano wa kibinadamu, waziri alieleza. Anasema kwamba makubaliano hayo pia yanalenga kurahisisha hali ya usafiri kwa watalii ili kuimarisha ushirikiano wa kitamaduni, na zaidi anaeleza kwamba mojawapo ya mambo ambayo hayajakadiriwa katika uhusiano wa kimataifa ni umuhimu wa mabadilishano ya kitamaduni. Makubaliano ya kimkakati yatarahisisha pia hali ya usafiri kwa watalii na kuunda mipango ya pamoja ya kiutamaduni kuruhusu nchi zote mbili kuelewana vyema, Araghchi alisema. Ukanda wa usafiri wa kaskazini kusini utakamilishwa chini ya makubaliano ya Iran na Urusi. Makubaliano mapya ya kistratejia kati ya Urusi na Iran yanatoa fursa ya kukamilika kwa ukanda wa usafiri wa kaskazini kusini na kuongeza kwa kiwango cha biashara kama sehemu ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili, waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi alisema katika makala hiyo. Mradi huu mkubwa wa usafiri unaunganisha Iran na Urusi na kutoka huko hadi Ulaya na Asia. Baada ya kukamilika kwa korido hii, njia za kibiashara kati ya nchi hizi mbili zitakuwa fupi na gharama nafuu, makala hiyo ilisoma. Basi mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi juu ya ushirika wa sasa wa Urusi pamoja na Iran katika mkutano ambao utafanyika mnamo Januari 17, wakati ambapo rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin atakapokutana na rais mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Iran anasema wakati huu kutakuwepo na mfungamano wa ushirika uliokamilika katika upande wa majeshi ya Urusi pamoja na yale ya Iran, ili tu pale mmoja atakaposhambuliwa na mwingine aweze kusaidia katika kuhakikisha ulinzi na usalama wa upande wa pili. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Naitwa Adam Hussein.